Sir, please give me my phone.
Tulia. Tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si Mulifuta? Si mulifuta?
Please.
Mulifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here. Now, Sikizeni. Leta key. Leta key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh? Ingia hapa. Ingia hapa ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Ingia hapo ndani.
Lakini hata vile imesema vizuri, kuko tofauti na mzee
Twende tu na Biblia.
na mtumishi wa Mungu.
Twende na Biblia. Okay, ni sawa. Ehe, endelea.
Kwa hivyo ikiwa tofauti mzee na mtumishi wa Mungu, iliongea ukiangalia Biblia sana, ikasema mambo ya bishop asiwe wake wangapi, na mimi.
Wawili. Yes. Hello, my True K family, my world. Manze, one thing I want to appreciate everyone, each and every one of our moms, wherever they are. Like the moms of True K TV, they are very strong, they are very wonderful, and they never let us down. That is one thing I know because I always believe, my pastor always tell me that hakuna maombi husikizwa na Mwenyezi Mungu kama maombi ya wamama. So kama uko mama hapo, maybe apart from praying for this wonderful channel, you always pray for your own family and you make your family stand out. We've been going through a lot personally in my family, and I believe everybody akona issues zake. So if you're there, maybe you've been going through a lot, please make sure you kneel down and pray. There's God in heaven. So every mom, every dad, every youth, every Gen Z ambaye ako kwa hii kikosi ambayo inajiita True K TV, I appreciate a lot. So today the reason as to why nimeanza hii intro hivi, I've never gotten a call from Mr. Governor explaining or talking the way he was talking in the morning when he was calling me. And when I received this call, I really felt something inside me, and I said I have to attend here, wearing this, appreciate, because I want to appreciate every one of you ambaye amekuwa akisupport this wonderful channel. I really appreciate you manze, the prayers and everything. So in the building tuko na mzee hapa. Maybe we just sit down, relax and hear from him because maybe it is our day or I don't know. But mzee, nikikuangalia kwa macho unaonekana unafikiria sana, tena unakaa you're not okay.
Yes. Ni kweli.
Kila kitu kiko sawa?
Nataka kushukuru kwa sababu umeniita.
Actually ni wewe uliniita, uliniambia kama nitakuwa hapa. Yes. Okay, kitu unaweza nishukuru ni kukushukuru.
Na pia nimeshukuru kwa sababu ya kuja.
Yes.
Na pia yale mambo unaniuliza saa hii nimefikiria sana, na wakati msichana wangu alienda akiwa analia, mimi nilifikiria sana, kwa sababu huyu msichana wangu ninampenda sana, na ni msichana nimetumia pesa nyingi kumsomesha. Kwa hivyo niliona jambo hili haliendi vizuri, hata kutoka wakati ule silali usingizi na nalala nikifikiria. Kwa hivyo hili jambo nikaona kuna kitu ambaye kinaendelea ambaye hakieleweki. Kwa hivyo nikaona sifanyi hapa havaendi vizuri. Nimejaribu kupigia msichana wangu simu, naona tangu siku ile hachukui simu yangu. Nimejaribu kumuita, maana nilikuwa nataka kuongea na yeye ili niweze kumweleza ya kwamba mimi nampenda na mimi sina shida na yeye, kwa sababu ninampenda na ndio nikampeleka shule ambaye ni kubwa sana duniani, ili akaweze kupata masomo na akaweze kupata busara.
Yes. Yes.
Kwa hivyo mambo haya nimefikiria nikaona haiendi sawasawa, na kama mzee ni, msemo unasema mahali kuko na wazee hakuharibiki jambo. Kwa hivyo nikaona nikuje tuongee na wewe kama vile wazee wanaulizana maswali ama kuongezana mawaida. Ningetaka uniambie jambo hili nitafanya nini, maana mambo haya ninaona haiendi mzuri. Huyo ni Derek naye nimejaribu kumpigia simu hakuji, na nimejaribu sana, naona bado anaenda mbali na mimi. Na ni watoto wangu, tulikuwa nakaa na amani, tulikuwa naendelea vizuri, tulikuwa tunafanya mambo vizuri, lakini sijui ni nini hii iliingia ikaleta shida. Kwa hivyo ningetaka unipe mashauri niweze kujua jambo hili ninaweza kuitatua namna gani, kwa sababu ningependa haya familia yangu tukue pamoja, na ningependa tuendelee kama vile tulikuwa naendelea. Kwa hivyo haya mambo si ati ninapenda hata mke wangu aende, lakini nilikuwa napenda, ningetaka akubaliane na mimi, yeye akubali tukae vile tutakaa, kwa sababu naye yule mwingine siwezi kumtupa. Ni huwa unakuwa na wanawake wawili, kuna mmoja yule mkubwa na yule mwingine ni kashungwa. Kwa hivyo wanawake hao wote wawili ni wake wangu.
Okay, mzee, kabla kuna mahali umesema ushauri, labda kama tuongee kama wazee, maana wanasema mimi kila siku nikipiga magoti chini ya Mwenyezi Mungu namwombanga asininyime wisdom, maana mimi ni kijana, maana niko mdogo, lakini anipe akili za mzee, maana siku zote nitakutana na wazee katika barabara zangu, nijue kuongelesha mzee, nijue kuongelesha kijana, nijue kuongelesha mtu yoyote ambaye nakutana naye. Hivi nitakuuliza swali mzee.
Niulize.
Katika Biblia kuna kitabu yeyote imekubali mwanamume kuoa wake wawili? Maana nilisikia unaendanga kanisani unatoa pesa isaidie watu.
Kile kiko
According to the Bible that you know.
Bible imesema vizuri, lakini hata vile imesema vizuri kuko tofauti na mzee
Twende tu na Biblia.
na mtumishi wa Mungu.
Twende na Biblia. Okay, ni sawa.
Kwa hivyo ikiwa tofauti mzee na mtumishi wa Mungu, iliongea ukiangalia Biblia sana, ikasema mambo ya bishop asiwe wake wangapi, na mimi sio bishop.
Endelea. Wawili. Okay.
Naona sasa iko tofauti.
Okay.
Kwa hivyo tena, wacha nikwambie,
Okay, kuna mahali kwa Biblia na unauliza, kuna mahali kwa Biblia inakubali kuoa wake wawili?
ukiwa Kwa Biblia inasema bishop, haisemi watu wote, inaongea mambo ya bishop.
Imekataza tu bishop peke yake.
Yeah.
Kwa hivyo kama si bishop, okay, ni sawa.
Mimi sioni mambo mahali pengine.
Apart from kuoa wake wawili, katika sasa serikali yetu ya Kenya inaruhusu mpaka uoe mpaka wanawake nafikiri hata watatu hata wanne unaruhusiwa. Lakini the reason yenye unaruhusiwa ni kuwa na uwezo, ukuwa na uwezo wa kuwa na hao wanawake.
Yes.
Mzee, sitapingana kwa uwezo uko nao, sawa.
Yeah.
Lakini swali iko hapa. Je, do you think kwa akili yako unafikiria kama kutoa the goat wife, ule mke wako ule ulianza maisha na yeye kwa boma yake, ulete msichana mwingine hapo alalie kitanda chake, wewe unaona kama hapo Mungu mwenyewe ako na furaha na wewe?
Vile nimefikiria nikaona enyewe si mzuri, lakini tunaweza rekebisha.
Si mzuri,
Unajua, Mungu anasema kabla wewe hujajua haya mambo ni kusamehe yale mambo umefanya kwa sababu ulikuwa hujui.
Nikusamehe.
Na mtu akiwa hajui, yeye hahukumiwi kwa sababu haelewi. Lakini wakati ataelewa, basi mahali pale ndio kuna hukumu.
Sasa ile mambo nilikuwa sijui kama ni baya, lakini sasa nimejirudia.
Wacha nikuulize mzee.
Yeah.
Wakati ulikuwa unajenga ile boma pale Runda, ile boma nikiangalia kwa umbali, maana nikiangalia hiyo kule nje kunaitwaje? Vile kukuwa na kule kwa manyasi kule compound. Ile compound yote, ile compound hukujengea mtoto mmoja ama wawili, ulijengea familia yako. Si ni kweli? Hivi ukiamka asubuhi usimame kwa hiyo corridor ama kwa hiyo compound, uangalie mpaka chini, hamna mtu mwingine, ni wewe tu na huyo mwanamke ambaye unamuita Kashugwa wako. Una feel aje ama unafikirianga aje?
Nina feel hiyo compound ni kubwa. Kwa sababu naweza jenga hata nyumba zingine. Kwa hivyo ninafikiria kufanua mahali pale ili watu wangu wakae kwa amani.
Familia yako.
Yes.
Hivi hebu compare sasa, teacher sijui anaitwa Kelly. Kelly, hebu weka Kelly hapa na weke Mama Derrick hapa. Ukiinua hivi, ni gani ya maana sana kuliko ingine?
Siwezi kusema kuna mtu wa maana sana, lakini kile nitaweza kusema kuna mtu ambaye ananisikia sana na kuna ule ambaye wakati mwingine hanisikii.
Sasa ni nani anakusikia?
Yule Kashugwa ananisikia sana.
Mzee, wacha nikwambie kitu. Okay, wewe umekuja kutafuta mawaidha hapa. Si ndio? Ukasema umeita msichana wako kwako na akakataa. Akasema nini?
Kasema akuje.
Mahali penye mnaweza kutana naye ni wapi?
Ni hapa.
Ni hapa kwangu. Si ndio? Hivi mzee mzima kama wewe ambaye uko na hekima, zile magari uko nazo pale, ile property uko nayo pale, ukiangalia msichana wako ametoka sijui Amerika kote na anataka kuja kwa ofisi yangu ambayo hata hizi ukipiga hesabu hata ifiki 50,000. Hizi vitu ziko hapa zote ukipiga hata ifiki 50,000. Na yeye anakubali kuja hapa. Anakataa kwenda Runda. Unafikiria hiyo ni kitu mzuri mzee kweli?
Hiyo sio kitu mzuri.
Kwa sababu gani?
Lakini
ni kwa nini si kitu mzuri? Mzee, wacha nikujibie kabla hujaongea. Mzee, kila mtu kwa hii dunia wanasemanga atakula, atabeba mzigo ule ule wake. Unaona? Mzigo wako unamaanisha nini mzee?
Sasa unataka kuniambia nitabeba mzigo wangu?
Nasema unaona ile boma yako. Ile boma yako ndiyo ya maana. Unaona?
Ndio.
Na mimi sijawahi katana, sijawahi kusikilia vibaya mzee. Wakati nilifika pale, mimi hata niliweka gari yangu nikapark pale, nikafeel mzuri. Maana kwa kungekuwa na parking, ningepark gari nikiwa na wasiwasi. Labda itaibiwa, labda itagongwa mawe, labda itafanywa kitu. Unaona? Lakini wakati nilifika pale kumetulia vizuri, mandhari yako smart. Hata kama sikuingia ndani ya boma, lakini hapo nje Hata ningeambiwa tu nilalange hapo nje ningekubali.
ni mzuri.
Unaona? So mzee, kama msichana wako kwa barabara anakuja, tafadhali, na unataka mawaidha, mimi mawaidha naweza kakuomba ile kubwa, msikilize mwanao.
Yes,
alinipigia usiku saa 6 hivi ya usiku. Okay, mara ya kwanza nilipigia missed call kama mbili, maana vile alinyamaza sana. Na mida zingine akitoka kwa ofisi yangu huwa ananipigia ananiambia, "Jay, nimefika salama, niko poa." So hiyo wakati hakunipigia. So nikampigia mara mbili hakuchukua. Saa 6 hivi akanipigia. Do you know bado alikuwa analia. Ananiambia sasa mimi nikiangalia hivi naona familia yangu imeisha. Akiangalia babake hivi anaona a different person from the person who raised her. Anaona mtu tofauti sana na yule aliyemlea. Unaona? Mzee, mimi najua mimi ni kijana kabisa. Yaani ukianza kupiga hesabu ya miaka yangu na yako, yangu itaingia mara tano kwa yako. Lakini wanasema hakuna mtu haezi kusaidia kimawazo. Hata mtoto mdogo kabisa anaweza akakwambia jambo na litimie, si ni kweli? Kwa hivyo hivi kama unakuja kukutana na mwanao hapa, hata sitaingililia.
Lakini nakuomba, yani yale maneno utakayoyatumia yawe ya busara kabisa. Na ujue yule ndio familia yako peke yake ulionayo. Sawa mzee wangu?
Sawa.
Yule ndio na wale, yule ni umejaribu kuongea na mama?
Na mama nimejaribu kuongea na yeye.
Ulimpigia?
Nilimpigia.
Kukaendaje?
Yeye hata yeye amekasirika. Lakini bado najaribu kumuita. Yeye hana furaha.
Yeye pia hana furaha.
Lakini tunajaribu kumuita.
We kwa kuja kwako hapa leo, ulitaka nini sana sana?
Sababu Sana sana nilitaka tuongee.
Hivi ungependa kurudisha familia yako kwa boma yako?
Sasa ningependa tuongee na wao. Tuongee mambo fulani ya kuwarudisha kwangu. Na kama watakubali vile nawaambia, mimi sina shida na wao.
Tunataka warudi.
Ningetaka tukae kwa amani, tuendelee na maisha. Lakini kitu sitafanya, sitaruhusu Kashungu aende, kwa sababu naye ni mmoja wa familia.
Lakini mzee, nikuulize. Kama hautaruhusu aende, unafikiri watakubali?
Mimi sijui kwa sababu sijui uamuzi wao.
Yes. Ni Joy? Ama nifungie?
Sijui kama ni uamuzi wao. Lakini tutaongea. Tuone kama tutasikilizana, kwa sababu yule naye ako na nini? Ako na familia.
Joy. Yes. Wa. Sasa unajua nimefurahia kukuona jana. Jana vile uliongea usiku, ni jana ama ni leo? Saa 6 si ni kama ni leo. Vile uliongea, I really didn't feel okay.